Wa Simba. Kama ulikuwa unaliona ile sikio la Simba ndo mimi nilikuwa natoka Kinondoni na kuja nalo, lakini toka 2009 mpaka leo unaliona tena.
Ukaamua kuchagua Bakhresa upande wa pili.
Sisi huku huyu jamaa yuko vizuri. Na tumezunguka naye kweli mikoa yote. Na tunatamba naye. Sema wenyewe subirini matunda yanakuja, na kweli safari tumeyaona. Ibenge kaja, sisi tunatulia, sisi hatunaga haraka sisi ya kumfukuza kocha, ashindwe yeye.
Kwa mmeenjoy na pila la Ibenge.
Ibenge, yani leo unakwambia mnyama anakaa 2-0.
Okay, sawa. Tukiamua ukiambiwa upange leo kikosi kwa mfano unachagua, yani ungependa yani kikosi kiende kwa mfumo gani siku ya leo kwa timu yako ya Azam?
Kikosi cha leo.
Yaani upo kocha ndio vipi na kikosi cha leo kwenda kukabiliana na mnyama? Au pagumu hapo?
Swali gumu lakini jepesi sana. Maana pale kwenye mazoezi mwalimu ndo anaona kwamba nani yuko vizuri.
Sasa ungependa mchezaji gani leo ambaye aanze?
Ushangae yule juzi alidaka nani Manula.
Hii bendera hii bendera kidogo ina kunyima picha kuonekana wewe vizuri.
Okay, sasa basi sema mchezaji ambaye leo unapenda wewe aanze. Yote ambayo unatamani leo aanze.
Forward, kiungo, beki au
Yoyote ambayo unatamani yani ni huyu lazima leo natamani nimuone akicheza uwanjani.
kwa kweli bwana, mimi nikianzaga na beki huku Lusajo, huku Chilambo, ukija Zuzu, unamaliza na huyu Mendoza. Tunaendaga vizuri sana. Alafu baadaye wanakuja.
Baadaye wanakuja hao. Je, mimi nini bwana, mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua tangu nimefika nikikutazama naona kuna nywele fulani. Sijui kama umeulizwa na shemeji yangu hapa. Umevaa wigi au nini? Au hiyo kofia na maana gani? Nataka na wewe uchomoe kofia tukuone hizo nywele ziko wapi. Au asichomoe kofia?
Ili bwana, hili ni vazi la Kiyahudi. Hili vazi la Kiyahudi.
Kwa hadithi gani ni kwenye Uyahudi ikiwa na maana gani? Maana wewe shabiki wa Azam FC.
Mimi nilivyoangalia kwenye mapicha picha yale na mimi nikaiba mle.
Hiyo kofia Kiyahudi, nywele Kiyahudi, mawani Kiyahudi, nyoa ndevu Kiyahudi.
Ya Kiyahudi. Yaani unatakiwa uonekane sasa.
Yani
Yaani ninapokwenda hivyo kwamba nilivyonyoa, na maana hata ukiangalia mwanamume mwingine hawezi kunyoa kama hivi.
Imeandikwaje hii? Alafu chuma unajua itoroka uje FC.
Hii inavaa hapa tu.
Azam FC toroka uje.
Ukivaa wewe unakamatwa.
Ukivamia na kamacho.
Maana utaenda kugombana ndani utapasua watu.
Sasa nataka uniambie hivi unafikiri ni kwa nini Azam huwa inahusishwa zaidi kuwa na vinasaba na Simba kuliko na Yanga? Taki tu.
Mimi nakukataa, mimi nakukataa.
Mashabiki wengi wanaamini Azam na Simba ni ukaribu kuliko Azam na Yanga.
Mimi nakukataa. Nakukataa kwa sababu gani? Hiyo ishatokaga kwa wale wachezaji saba walivyoenda Simba kipindi kile. Ndio watu wakakalili vile vile. Wanakuja na magazeti yale.
Kumbe haipo hiyo.
Ile ishaisha ile.
Kumbe haipo hiyo.
Mbona walimtaka Fei, mbona hajaenda?
Sasa hivi hivi ulimtaka kweli?
Walimtaka Kamiko. Mbona nyimbo wanaimba sana nyingi tu.
Ukipewa nafasi wewe kama shabiki wa klabu ya Azam lakini pia kama mwanamichezo. Ukipewa nafasi uchukue jina moja Simba. Mchezaji mmoja Simba ambaye unaona akija Azam mtamu.
Pale Simba pale. Simba pale hamna kitu pale. Pale zero kabisa.
Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaweza kucheza Azam sasa hivi.
Hamna hata mmoja ambaye anaweza kanishawishi mimi kweli. Nikamwambia oya yeye yule jamaa yuko vizuri. Ila kwa upande wa Yanga naweza kwa kugusia kidogo tu mmoja.
Kwa upande wa Yanga. Gusa tuachane kwao. Nani ambaye unamuona mchezaji mzuri Yanga anaweza kaingia Azam? Nani? Na kwa nini?
Yeah.
Cheka neno mwanya.
Mara ninavyomuonaga sawa, wanakuambia yule mzee Singeli, lakini yule jamaa liko vizuri.
Singeli nani? Aya!
Yule mkongo yule.
Max Pia Nzengeli.
Yule yuko vizuri.
Yule akija Azam anaweza kusaidia vitu.
Yule muda wote anakuweka. Unaona?
Mwingine ambaye unamwona Yanga mtamu hivi akija pale kwa Ibenge ataongeza utamu.
Pacome anajinani tu, lakini hayuko kwenye njia zile yani.
Na kitu.
Hamna kitu.
Kukumbana na watu. MVP wanasema wenyewe.
Tutakutana nao. Tutakutana nao.
Wewe kwa kweli Max Mpia Nzengeli na Pacome ni Max Mpia.
Huyo jamaa achana naye, usimdharau bwana. Yule jamaa ana akili nyingi.
Akili nyingi. Mwaneno Dube yupo pale pia vipi?
Dube bwana.
Hali anapitia mengi Dube, anapitia mengi Dube pa katikati.
Dube bwana, sijui tuseme yule yeye mwenyewe na utoto wake.
Na inasemwa sema hamjamwaga vizuri, hajaondoka vizuri kwenu. Aya.
Na mara ikichanganya na ile, sisi kweli tumemwachia tu nenda, lakini sio kwamba labda eti kuna vitu fulani. Yeye mwenyewe mguu ndo uongee. Mbona Fei kaja mguu unaongea? Yeye kwa nini mguu usiongee?
Face sasa face unajua? Face mtu kisiwani wewe.
Kwa hiyo maana yake Dube ni yeye mwenyewe tu.
Ila mimi bwana, kwa upande ule ndio maana umeniuliza maswali mazuri haya kwamba bwana Simba na Yanga unaweza kumchomoa nani, ndio maana nimekutajia pale.
Maxi pia Nzengeli.
Yule pale bwana
Ila umesema Pacome hamna jambo sana.
Kidogo yule Mpanzu wao, lakini
Eli Kibisawala Mpanzu kidogo.
Kidogo. Lakini hao hizo beki huko nyuma leo.
Ndio.
Tamba, ila Idinado asipoleta uchoyo leo. Wewe mwenyewe utashangaa. Mburuzie nani kitambala hapo?
Mburuzie kitambala hapo.
Ndani.
Mpanzu kidogo, dakika za jioni Mpanzu.
Hawezi, sisi tuna beki.
Au sio? Bwana, mimi nashukuru sana mwanangu, panga kisu, gurudumu, mambo ni mengi. Shukrani sana.
Poa.